Sasa wakati natafakari taarifa zinawasilishwa, nilikuwa niko busy kuchakata kichwani mwangu kwamba hili jambo tulifanyeje. Sasa nikasema nilete jambo kwenu kama baraza, tufanye azimio la pamoja, pamoja na miradi yote mbalimbali ambayo tumeitaja, iwe ni kumshukuru, tutoe tamko la pamoja kama baraza la halmashauri ya Kasulu DC, tamko la kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni sambamba pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini kwa kazi kubwa aliyoifanya pia kwa jimbo lake. Sasa Mheshimiwa, naomba nilete jambo hili tulifanya kwa weledi ili sisi kama baraza tuoneshe shukrani pia kwa Mheshimiwa Rais. Shukrani ziko aina mbalimbali. Tunaweza kuandika barua ya kumpongeza, ya tamko la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ikiwezekana tunaweza kuambatanisha tukafanya michango yetu kupitia baraza hili kumchangia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania fedha ya kuchukulia fomu ya urais. Hilo ni jambo ambalo tunaweza kulichangia sisi kama halmashauri ya wilaya Kasulu, kama baraza. Tukitoa tamko hilo, waheshimiwa, ni jambo zuri, jambo takatifu. Unajua mtu akikufanyia jambo zuri lazima useme asante. Na wale wenzetu wanasema kwamba asiyeshukuru ni nani? Kwa hiyo sisi kama baraza la madiwani Kasulu DC hatuwezi kuwa makafiri. Sisi ni watu wema wenye roho ya shukurani. Hata maandiko matakatifu, yaani Biblia, yaani kitabu kimeandika kwamba kuweni na moyo wa kushukuru. Kwa hiyo waheshimiwa, kumshukuru mtu sio kwamba utamshukuru mtu ambaye hanacho. Utamshukuru. Nimeleta jambo hili kwenu, tutoe tamko kama baraza kwa pamoja kupongeza Mheshimiwa Rais, tumchangie hata kianzo cha fomu ya urais, hata kama ni kiasi chochote mtu alichonacho. Tumchangie fomu Mheshimiwa Mbunge kwa kiasi chochote kile mtu alichonacho. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Wale walioguswa kwa kazi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya, na ninyi mmekuwa mashahidi, mmetoa ushuhuda hapa mbele ya baraza kwamba kazi ni kubwa. Sasa kilichobakia jamani ni asante kwa maneno, ni asante kwa vitendo. Sasa nalileta kwenu waheshimiwa, tutoe tamko la pamoja kama baraza. Baada ya hapo tuelekeze nini cha kufanya. Waheshimiwa, naomba kuwasilisha jambo hili kwenu. Karibuni tutoe tamko la pamoja.
Tumetoa shukrani zetu katika kwa namna ambavyo miradi ya maendeleo imeletwa na Daktari Samia, kwamba ipo haja kwa wazo la Mheshimiwa Makamu aliyoleta hapo na mwenyewe mwenyekiti kwamba tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa kazi ambazo amezifanya. Na kimsingi wale ambao ni wageni wa Kasulu, kabla ya Mama Samia, kila ilipofika mwezi wa kwanza wa 12, wazazi, viongozi tulikuwa tunakimbizana na wananchi kuchangishana michango ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tangia Mama Samia aingie, hiyo michango haipo. Hiyo michango haipo. Kwa kazi kubwa imefanyika na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kabla ya Mama Samia, watu wa TARURA hawapo hapa. Bajeti yao katika halmashauri nzima ya Kasulu walikuwa na bajeti yao kama almost milioni 600. Baada ya Mama Samia, bajeti yao imeongezeka kutoka milioni 600 mpaka zaidi ya bilioni 2. Nani kama Mama Samia kwenye halmashauri moja? Na ndio maana hata niliposema nilipata bilioni 1, hii bilioni 1 zilikuja bilioni 1.5 zilizoongezeka baadaye.
Milioni 1 mimi nisingeipata bila mbunge ambaye nilimwambia naomba unisaidie nipate barabara, naye kaenda kwa Mama Samia akamletea bilioni 1, Kurubongo tunapita kwenye mkeka. Kwa miradi yote hii tulikuwa tunapata changamoto, tunamwambia mheshimiwa mbunge, naye pia anaipeleka kwa Mama Samia na jambo linakaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba nipendekeze kwamba katika niunge mkono hoja kwamba ninapendekeza kikao hiki cha baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Kasulu, sisi madiwani wa halmashauri ya wilaya Kasulu pamoja na wataalamu wote wa halmashauri na watu wengine watakaojisikia kwenye mchango huu wa hiari, tuwachangie fomu Daktari Samia Suluhu Hassan, fomu ya kuchukulia urais, lakini pia tumchangie fomu Mheshimiwa Mbunge Augustino Vuma Holle kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika jimbo la Kasulu vijijini. Kama mimi tu kwa kazi ambazo nimezitaja tu mwenyekiti, kwa taarifa tu ni kwamba kuna hata watu wananijia wananiambia bwana, na sisi hatutaki hata uchukue fomu kwa gharama zako. Mimi mwenyewe watu wanataka kunichukulia fomu bure. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo kama mimi tu watu wanataka kunichukulia fomu, kwa nini leo tusimchukulie fomu Daktari Samia na tukamchukulia fomu Augustino Vuma Holle, fomu ya ubunge, kwa kazi kubwa ambazo wamezifanya watu hao? Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, tuweke michango mezani na michango ihesabiwe hapo, kitakachopatikana hichi kiende kwa Samia, hichi kiende kwa mheshimiwa mbunge. Na kwa kuwa Daktari Samia anatokana na Chama cha Mapinduzi na ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, utaona utaratibu utakaofaa wa mchango upitie kwa nani, ili mchango huo sasa umfikie Daktari Samia Suluhu Hassan, jembe mama la mama, mama lao, Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wale wataalamu wengine washindwa kunyosha, lakini ujue wako pamoja na mama. Wako kwa mama na wengine wana kadi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuko nao vizuri kabisa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, naomba kuunga mkono hoja.
Watumishi wa serikali tuko pamoja na mama. Nafikiri wote ni mashahidi, mmesikia tamko alilolisema Mei Mosi. Mama oye! Mama oye! Kwa hiyo unaona kwamba mama ni mama wa watu, kila mtu anamtaka mama. Sasa sisi wana Kasulu, hebu tuonyeshe kuungana na mama kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisipoteze muda, naunga mkono hoja kwa chochote nitakachokuwa nacho, niko tayari kuchangia. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda sana kukupongeza wewe pamoja na mkurugenzi, mkuu wa wilaya, wataalamu mpo? Kwa kweli tumeleana vizuri. Yaani hilo lazima tuongee. Tuseme kwamba kwa kweli nyie wataalamu na ni wataalamu kweli. Kwa sababu mmetupa utaalamu wa kutosha. Idara zote tumeungana mkono, tumekuja sema Vuma Haji, Vuma anakuja. Kwani anapokuwa kule si mwakilishi wetu? Haya yote mapesa yote yanayomwagika si ndo anayewakilisha. Sauti yake anayoitoa kwa mama inatosha kutuletea maendeleo katika Kasulu yetu vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeunga mkono na ninazidi kukupongeza pamoja na meza yako kuu. Madiwani wenzangu, tuna haki ya kujipongeza na wala tusirudi nyuma na wala tusishushe bendera, tuendelee kuisimamisha. Ni shilingi, turudi ulingoni ili tuje tuendeleze halmashauri yetu pale tulipoishia, iendelee kusonga mbele. Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hata kama siwezi kutoa chochote kwa ajili ya watu wanaochukua fomu, lakini kazi ambazo zimefanyika katika kipindi hiki nazikubali sana. Sasa labda kwa sababu mkuu wa wilaya yupo ambaye yeye hahusiani na chama chochote cha siasa, utaniruhusu kale nitakakokuwa nako na mimi ni support kwamba nimeona kazi ambazo zimefanywa katika kipindi hiki. Na hasa kwa kweli, wewe fikiria, nimeleta ombi kwamba kituo cha afya Rungwe Mpya kiletewe gari na ombi limekubaliwa, basi nitakuwa ni mwizi wa fadhila kama nitakuwa sikusema chochote. Basi huyu mkuu wa wilaya yeye asiye na chama chochote, basi kakwangu nitamkabidhi yeye, atajua wapi pa kuweka. Asante sana. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mradi wa maji huo, makamu wa rais pale ameongeza milioni 500, yuko pale, vifaa vimeletwa pale.
Lakini pale kama ulivyotaja tu ile hospitali, mimi nasema sio kituo cha afya, ni bilioni 2.6. Yaani ni vituo vya afya vya Kinakaja, ndugu yangu Kalera, Kitanga, nani kule, nani kule, nani nani, yaani vituo vitano vyote vimeletwa kwangu kituo hiki. Sasa kwa nini siweke hoja kumpongeza rasmi kabisa? Na ndio maana nikasema lazima tafute opportunity namna salamu itakavyofika, sio tu hizi za kwenye makarata hapa tu za kwenye nani hapa unasema inaishia hapa hapa. Niliona lazima tafute modality nzuri kwamba baraza lipeleke ujumbe rasmi kabisa kwamba halmashauri ya wilaya Kasulu imeupiga mwingi pamoja na mama. Kwa karatasi na hayo mengine uliyobuni wewe, na mimi nitatoa chochote leo hapa. Kwa hiyo mimi naunga hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Hoja ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kama baraza tunaridhia, si ndio jamani? Sasa mkurugenzi, tupe utaratibu tuone namna ya kuweza kuchangia chochote. Una chochote uliyeguswa na ujumbe huu, toa. Kama hauna, unaweza kuandika hata karatasi tu kaahidi kwamba mimi nitatoa, narejesha kile kitakachopatikana, sisi tunakiwasilisha kama kitakavyokuwa kimepatikana. Sasa naona ni jambo zuri sana tukapata kapu hapa, chombo hapa, watu wakatoa kile walichonacho, tuone tutakavyotembea. Hizi shukrani zetu jamaa, tunaomba zipae, zifike mbali. Sasa tusiwe kama vile mtu ameambiwa kwamba nina njaa alafu namwambia nenda kaote moto. Tufanye kwa vitendo kama tulivyokubaliana. Sasa
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya management ya Halmashauri ya Kasulu Vijijini niseme tu tuko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa kushauri tu, umenisurprise kuhusu utaratibu. Mimi ningeshauri kwa maslahi ya muda, basi mhasibu atatupitia tulipo, alafu kila mtu ataandika, tuwe na rekodi kabisa, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa, maana ni tamko la Baraza la Waheshimiwa Madiwani wilaya ya Kasulu, kwanza kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tuweke rekodi nini sawa. Kwa hiyo lazima kila mtu aandike jina na kiasi ambacho kwa maelekezo ya mwenyekiti atachangia, tuwe na rekodi. Baadaye tutaiandika barua rasmi kwa mamlaka husika, ambapo kwa dhana ya jambo hili lina mambo mawili. Kwanza kuna dhana ya kichama, lakini pia kuna dhana ya kiserikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tutampa taarifa rasmi Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu, na kwa sababu yupo amelisikia, basi wewe utafuata utaratibu wa kiserikali kwa namna hiyo. Lakini pia nakala nyingine itaenda kwenye Chama cha Mapinduzi, pia mwenyekiti wa chama yupo naye itaenda, basi na wenyewe wana utaratibu wao kufikisha ujumbe wa baraza hili kwa Mheshimiwa Rais. Baada ya kutoa ushauri, naomba kuwasilisha. Asante sana.